Kwa kweli yule mtoto sasa hivi analelewa na mkuu wa wilaya wa Nzega, anaitwa Baraka.
Nyumbani kwa Mheshimiwa Rais ni kitu kidogo, ni kidogo. Lakini mimi niliokota mtoto nikaamua kumkumbatia, sio mtoto tena, watoto wawili, wa kike na wa kiume. Nikaamua kuwabeba kama mama, nikalala nao nyumbani kwangu, usiku wanalia nawapa nyonyo yangu. Mwisho wa siku Mungu akanisaidia, huyo mmoja Mheshimiwa Rais akanisaidia. Lakini pale ndani kwangu nina katoto, juzi tarehe 25 amefikisha mwezi mmoja, nikavulana kali kwa Mheshimiwa Baba Kardinali. Kuna binadamu wabaya sana duniani. Yaani ule mtoto ametupwa hata kitovu hajakatwa. Wakamweka kwenye sandarusi, mnaita sandarusi eh? Sandarusi chafu, akatupwa huko. Kuna baba alikuwa anaenda kwenye ujenzi wake, akasikia kakitu kanalia kwenye majani, kwenda kuangalia ni katoto, hata kitovu hajakatwa. Wananipigia simu mkuu wa wilaya, huku kuna mtoto yuko 1 2 3 4 5. Ukiangalia video ya yule mtoto unasema kweli sijui binadamu walivyo. Lakini sasa hivi kapo kanajua kunikumbatia, kanashika gauni yangu hivi, kakilia ukikamata hivi, kako nalala nako ndani, nampa nyonyo yangu, ananyonya kama nyonyo ya mama yake. Lakini Mungu hataweza kuniacha katika maisha yangu, sivyo? Sasa usisite hata siku moja kutoa ulicho nacho, hata ubaki mtupu. Mungu anajua namna ya kukurudishia. Ili mradi Baba Kardinali amesema tutoe katika roho, tutoe katika roho. Hiyo sadaka yako itanena, hiyo sadaka yako itakutengenezea, hiyo sadaka yako itakufanya uonekane sehemu ambapo ulikuwa hata uonekane. Hiyo sadaka yako itakufanya Mungu akakupa ulinzi ambao hata wewe usingetegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo,
Mimi ni WP 4327 Sergeant Victoria. Ninafanya kazi ofisi ya dawati la jinsia na watoto iliyoko wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Ilikuwa siku ya tarehe 11 mwezi wa kwanza, tulipokea taarifa usiku mida ya saa 4 kwenda saa 5, kuna mama mmoja amemwacha mtoto gesti ya Kasulu iliyoko Nzega nyuma ya basi stendi ya zamani. Tulitoa taarifa kwa afande wetu OCCID Boniface Mtitu, tukaondoka tukaelekea eneo la tukio. Tulipofika kweli tukamkuta mtoto yuko pale gesti, kachukuliwa na mhudumu wa gesti anaye amempakata. Ikabidi tumchukue yule mtoto kumpeleka sehemu salama ambapo ni hospitali ya wilaya Nzega. Tulipofika kule wakamcheki, wakamwangalia afya yake vizuri, wakampa huduma ya kwanza, tukamtafutia mavazi, tukamvalisha ili kuepukana na ile baridi la usiku, tukaachia madokta waendelee naye. Kwetu sisi katika kazi yetu tulioifanya au tunazozifanya, kwa kweli tunafurahia siku hiyo tulivyoitwa tukamchukua mtoto na kumwokoa na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kuhifadhia na kujua taratibu zingine za baadaye. Lilivyotokea tukio hilo, ndani ya wiki moja likatokea tukio lingine la mtoto kutupwa. Na huyo mtoto alivyotupwa, kama kawaida yetu huwa tunataarifu viongozi na mkuu wa wilaya lazima anajua, sababu yuko karibu sana na sisi, tunashirikiana naye sana. Kwa hiyo yule mtoto naye tulimpeleka hospitali, alikuwa amezaliwa usiku, yani ni mtoto wa siku moja, alikuwa amewekwa kwenye mfuko wa sulfate. Tukaenda eneo husika tukamchukua, tukampeleka hospitali kama kawaida, tukampa taarifa afande wetu kama kawaida. Baadaye mkuu wa wilaya alifurahi sana kuona kitendo tunachokifanya, Kwa kweli yule mtoto sasa hivi analelewa na mkuu wa wilaya wa Nzega, anaitwa Baraka. Hatujaweza kumkamata mtu yoyote wala hatujawahi kusikia mtu yoyote kaja kulalamika kwamba mtoto wangu yule mimi ndo nimemtupa mpaka leo. Mimi rai kwa dada wote wanaopata ujauzito na kutupa watoto, kwa kweli wanachokifanya ni kitendo kibaya. Kama wana shida, mtu kabeba mimba miezi 9, kwamba akijifungua atapata shida kumlea, tunamhitaji aje kituo cha polisi Nzega, ofisi ya dawati. Tuko lazi kumsaidia apate malazi ya yule mtoto. Kwa vijana wanaowapa mimba, kwa kweli hilo jambo sio zuri, kwa sababu wanawaharibia maisha wasichana wengi. Hasa vitendo vinavyotokea kama hivyo, sasa ukichunguza sana, asilimia kubwa ni watoto wa shule na watu wenye vipato vya chini ambao hawana uwezo wa kulea watoto. Kwa kweli wanachokifanya hicho kitendo sio kizuri.